Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, karibuni katika silsila yetu mpya kwa jina Tufuate Nyayo Zao. Silsila kama hii tutakuwa tunaashiria mawaqif za wema waliotangulia katika sahaba na tabiina, ili tupate kuchukua masomo katika mawaqif kama hizo. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Tumeambiwa tujifananishe ikiwa hatukuwa kama wao, hakika kujifananisha na wema ni kufaulu. Yule ambaye kwamba tutaanza naye katika silsila kama hii ni Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapokea Imam al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikhu Baghdad, anasema sahaba kama huyu alionekana pande za Sham akipanda mti akiwa yeye ni mtu mzima. Akaulizwa, huu mti unaupanda na wewe ni mtu mzima, hutopata matunda yake, hutopata kula matunda yake. Akasema, ma alayya an yakuna li ajruha wa yaakula minha ghairi. Jawabu zito muhimu linalostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, linalojulisha kuwa alolitamka jawabu kama hili ni mwanafunzi aliyotoka katika madrasa na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alopikwa kwa mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, ma alayya an yakuna li ajruha, mimi si jali madamu nitapata ujira wake, wa yakula minha ghairi, ale mwingine. Si muhimu nile mimi, muhimu ni mimi nipate thawabu zake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataja maulama wa tarehe, wanasema moja katika wafalme wa Kifursi akiwa katika pita pita zake njiani akamwona mzee mtu mzima anapanda mti, akamwambia ajaban li amrika ayuha alajuz, na kushangaa wewe mtu mzima na kuona unapanda mti ambao kwamba hutopata kula matunda yake, unatoa matunda baada ya umri mrefu sana. Yule mzee alikuwa ni katika wazee ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, Mwenyezi Mungu anatuambia anayepewa hikma amepewa khairi nyingi. Mzee kama yule akamjibu mfalme akamwambia, gharasa man kana qablana faakalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, walikuwa kabla yetu walipanda, ndio sisi tukaja tukaipata miti ipo tayari imetoa matunda. Hatukuyapanda sisi miti kama ile, hatukuipanda sisi, lakini faakalna, sisi tukala miti iliyopandwa na wengine, wa nahnu naghrisu, na sisi tunapanda, liyakula man ba'dana, ili wapate kuja kula wale watakaokuja baada yetu. Maneno kama yale akamfurahisha mfalme, akamwambia ahsant. Na ilikuwa ada ya mfalme kama yule anapomwambia mtu ahsant, mtu yule apewe dirham 1000. Mzee akapewa dirham 1000. Mzee akamwambia ajaban li amrika ayuha almalik, sasa mimi ndo nakushangaa wewe mfalme, istabta'ta thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda, wa hakad athmarat fil hali alfan min ad-darahim. Angalia mtu umetoa matunda sasa hivi, naanza kupanda tayari ushatoa matunda, hata kusubiri uwe mkubwa. Mfalme akafurahishwa tena na majibu, akasema ahsant, ikatoka dirham zingine 1000 zingine za pili. Mzee akamwambia ajaban li amrika ayuha almalik, bado naendelea kukushangaa, istabta'ta thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda, wa hakad athmarat fil hali marrataini, angalia umetoa matunda mara mbili. Kawaida msimu mpaka msimu ndo mti hutoa matunda, lakini huwa ukusubiri msimu, umetoa matunda mara mbili. Mara ya tatu akasema tena mfalme ahsant, zikatoka 1000 za tatu. Lakini mara ya tatu aliposema ahsant, hakusubiri yule mzee atokwe na maneno mengine ya hikma, akasema kuambia majeshi wake na wanaofuata, umdhu bina falau makathna indahu lam yakfihi ma fi khazainina, tuondokeni jamani hapa, lau tutabakia kwa huyu mzee hazitamtosha zilizoko katika hazina zetu. Ataendelea kusema maneno ya hikma, tutaendelea kusema ahsant, ataendelea kupewa 1000 mpaka atazimaliza zote ambazo kwamba zipo katika hazina zetu. Somo ambalo kwamba tutoka nalo katika kisa kama hichi, gharasa man kana qablana, walipanda walikuwa kabla yetu, fa akalna, sisi tukala, wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, na sisi tupande ili watakaokuja baada yetu wale. Si lazima ili wewe ufanye jambo ni uhakikishe kuwa utapata matunda yake, ni kuwa utadiriki matunda ya jambo kama lile. Weka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima mbele ya macho yako, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatupotezi ujira wa yule aliyefanya amali nzuri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali amali zetu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.